Ladies and gentlemen, kumechemuka as we right now tunalaumu Oga Obinna mwenyewe kwa kuto response kwa hii story for long period of time. Ni Oga Obinna mwenyewe ndio tunaweza mlaumu kwa sababu Kaluma Boy used to tag this man, Kaluma Boy used to tag Oga Obinna, but the whole of the team ikalala, the whole of the team ya Oga Obinna venye iko kuanzia hiyo wakati akina Pamela Lea, akina Munezo, akina Omoishi wote wakalala. So as we speak right now, ladies and gentlemen, and welcome back to Jibamba TV.
Hello, mimi.
My name is Majoka Music kama kawa, welcome. Ladies and gentlemen, kuna habari ya hivi sasa ambayo imegonga vichwa za habari, habari ambayo nataka tuzungumzie. Na hii habari ni kuhusu Kaluma Boy na Oga Obinna. Ladies and gentlemen, sisi wote tuliweza kujua Kaluma Boy wakati na ambapo alikuwa aking'ang'ana na babake mzazi na ambaye alikuwa amepigwa na stroke upande moja, hakuwa anaweza kusimama, hakuwa anaweza kukula, hakuwa anaweza hata kujiendea choo. Tukaweza kuona akiwa amewekea zile mipira za kuenda hadi haja ndogo, ladies and gentlemen, kwa sababu stroke ilikuwa imeshampiga side moja, hawezi sasa. Unajua mambo kama kwenda kwa choo ni lazima mwili ikuwe ina communicate, ladies and gentlemen. Na tuliweza kuona huyo kijana, ladies and gentlemen, for long period of time alikuwa akipost video zake, akanang'ang'ana kutag Oga Obinna muweza kumuita interview at least aweze kusaidika ama at least aweze kupata wafadhili, watu na ambao wanaweza kumsupport kutokana na ugonjwa ambayo ilikuwa inawakumba kama familia. Ladies and gentlemen, huyo kijana ilibidi awache shule akiwa 16 good years, akaenda akaanza kazi ya kuchuna majani ili aprovide familia. At the age of 16 years, Kaluma Boy alikuwa ameshaacha shule kwa sababu ya kutake majukumu ya wazazi wake. Lakini ladies and gentlemen, wakati na ambapo Gen Z waliweza kuona nyewe huyu kijana ni kadogo, kameweza shule, kana providea wazazi, ma Gen Z waliweza kujitokeza wote kwa pamoja, wakaunga wakina Swings Mauno, wakina MC Chris, wakina hadi Kenyan Boy, Kenyan Prince. Wakasema lazima waende wa support nani? Wa support huyu Kaluma Boy. So juzi tarehe 28, 28, juzi tarehe 28 on Sunday, Kaluma Boy aliweza kwa watu waliweza kutoka Nairobi, kutoka Nakuru, Eldoret, watu wote wakaelekea upande wa Othaya kule Nyeri. Kule Nyeri, watu wa Nyeri waliweza kushangaa kuona vitu na ambayo iliweza kufanyika pale. Watu wakafika Othaya wakachangishia huyu Kaluma Boy pesa, wakati na ambapo Kaluma Boy alishachangishiwa pesa, watu wakapromise kuwa hiyo pesa total inasemekana kuwa ni 16 million. Hiyo pesa iende itumike kwa kutibu Kaluma Boy father. Ladies and gentlemen, ilikuwaje sasa wakati na ambapo watu walishatoka pale sasa, watu wakarudi kuanza kuattack Oga Obinna wakisema kuwa oh, Oga Obinna ni mzima nyota, wakisema kuwa oh, Kaluma Boy asijaribu kuenda wapi kwa Oga Obinna interview tena, kwa sababu watu wanajua kuwa Oga Obinna anakuanga na kitabia fulani, mtu akisha trend lazima muite. Akimuita lazima ampeleke interview, amweleze oh, ilikuwa aje, story yako ilikuwa aje. Mnajua tu venye Oga Obinna huwa hufanya interview zake. Lakini ladies and gentlemen, jambo la kustaajabisha ama la kushangaza ni kuwa maGen Z wa Kenya walisema wakipata Kaluma Boy aisha kanyaga kwa Oga Obinna watakosana na Kaluma Boy vibaya sana, hadi ikafika level na ambayo watu wakaanza kutroll Oga Obinna wakisema kuwa Oga Obinna ni mzima nyota, wakisema kuwa wakati Oga Obinna atakapoenda kuita Kaluma Boy, hapo ni kuzimia Kaluma Boy nyota. Ikabidi maGen Z waanze kuwarn wanasiasa, kuona hadi zile mabranding kampuni ambazo zimekuja kufanya Kaluma Boy akuwe brand ambassador wao, wamewarn, wamesema wasio wanataka kutumia hii time ambayo Kaluma Boy ama nyota ya Kaluma Boy anashine, wamtumie na mtupanishe. Ladies and gentlemen, nakwambia ladies and gentlemen, as we speak right now, Oga Obinna ameweza kutroliwa vibaya, Oga Obinna ameweza kupigwa vita, Oga Obinna hata juu afanye nini, kwa sababu wakati Kaluma Boy alikuwa anateseka, Oga Obinna hakurespond. Wakati huyu kijana alikuwa na post video zake, inasemekana kuwa alikuwa na tag Oga Obinna for long period of time. Ikabidi watu waseme Oga Obinna amesaidia tu mtu mmoja kwa hii dunia, who is Demu wa Facebook. Watu wameweza kucompare watu ambayo Oga Obinna ameweza kusaidia na ameona kuwa watu wale wanapotelea. Imagine ametumia example of Nairobi Batman. Nairobi Batman ni mtu ambaye tuliweza kumjua wote kwa kubeba zile ndege akatrend nini nini, Oga Obinna akamnunulia shamba akamchangia nini nini, lakini kutoka hapo hadi sasa hii Nairobi Batman hata tumuone online amepotea kabisa. Hatuoni hata Nairobi Batman akipoza, hatuoni, hatujui Nairobi Batman alipotelea wapi, hatujui Nairobi Batman anaendelea aje. So ndio Wakenya wamekaa chini wamesema kama ni kwenda kwa Oga Obinna, hawataki kuona Kaluma Boy kaona akienda kwa Oga Obinna. Na tujue ni nini inaendelea na Oga Obinna, kwa sababu tumeweza kuona hata na Omosh wanao wameweza kufungua show yao kule Kayole, inajiita Omosh Wana wa Show. Inasemekana kuwa ndio Oga Obinna aitia na Omosh show ilikuwa na kina Omosh wang'ang'ane kubembeleza Oga Obinna ndo at least waweze kupata chance tu ya kuenda kwa hiyo show. So as we speak right now, Omosh nao wameweza kutengeneza show yake mpya, wamefungua pale upande wa wapi? Upande wa Kayole. Show inajiita Omosh One Hour Show Live, wakisema kuwa hatutawahi kanyaga tena kwa Oga Obinna. Oga Obinna ulikuwa unatutesa. So point yangu iko hapa, unajua kujudge pia sometimes si mzuri. Ladies and gentlemen, sisi wote tunajua yes, Oga Obinna kuna wale watu amewasaidia, kuna watoto Oga Obinna amepeleka shule, kuna watu ambayo Yesu Oga Obinna pia amewasaidia for long period of time. Hiyo ni ukweli, ni vitu logic kwanza, na pia yeye ni mwanadamu. Maybe tu Oga Obinna pia aliweza na timu yake maybe kukosa maarifa ya kuita nani Kaluma Boy pale show, lakini ma Gen Z later wamekuja wamesema, ah, tusupport huyu kijana anahitaji support. Lakini swali yangu ni pia, je, kama wakina Chief Goodlive wa Tanzania wanaanza kuzungumzia hii kitu, watu wa majuu wanaanza kuzungumzia hii kitu, Oga Obinna pia ni kama yenyewe alilalia hii kitu, kwa sababu hii vita yote nikiangalia ni kama Oga Obinna mwenyewe alikuwa anataka hivi hii vita, because right now nimeweza kusense show ya Oga Obinna inaanza kudepreciate ama kurudi chini kidogo, kwa sababu ni juzi tu tumeweza kuona scandal ya Pamela na Munez, ni juzi tu tumeweza kuona scandal sijui nini kidogo, babi wa Oga Obinna kalaunch mtoto wake mwingine, which is ikafanya watu kuanza kuzungumza na story ya Oga Obinna. So Oga Obinna tujui mvua imeanza kunyesha wapi. Oga Obinna takina pia aende akae chini ajue mvua imeanza kumnyeshea wapi, kwa sababu show ya Oga Obinna ilikuwa show nambari 1 huku Kenya. Baadhi yetu ilikuwa hatulali on Mondays, lakini on Mondays siku hizi watu lala. Show ya Oga Obinna unapata watu wana watch live ni 3000 plus, lakini juzi Monday ilikuwa inafanyika 1000 people, 700 people, eh? Imefika the 800 people. Like I was like, ah, what is going on? So, ladies and gentlemen, as we speak right now, tunangoja Oga Obinna arespond kwa hii story ya Kaluma Boy, ndio tujue how does Oga Obinna thinks ama ni nini kinaendelea sasa hivi. Tunangoja sasa hivi respond Oga Obinna na tuwawekee hapa, lakini nataka mjue ya kuwa Kaluma Boy ameonywa asijaribu kukanyaga kwa Oga Obinna, na Oga Obinna ameonywa asijaribu kutafuta Kaluma Boy. Oh my God. Na tukiongezea hiyo story, kuna hii story pia ya Chief Bernard. Chief Bernard ni mtu ambaye ameweza kujitokeza na kaenda pale akasema, oh, amesaidia Kaluma Boy na 100,000 ama 100,000, na hajatuonyesha message, hajatuonyesha any screenshot ya message. Akatoa magari bebe watu akata Kaluma Boy magari za Chief Bernard, na tujaona hizo magari zake. So hata huyu Chief Bernard bado anaangaliwa, tunampima pia yeye tujue ukweli yake pia iko wapi, asikuwe pia anafanyisha Wakenya biashara. Ladies and gentlemen, si kuzuri, si kuzuri sasa hivi, si kuzuri. Ni hayo tu kwa sasa. Kama hujasubscribe hii channel, naomba sana subscribe hii channel ili wakati na ambapo narudi hapa nitakuwa narudi na taarifa, nazidi kuchambua vitu, niangalie vitu, na mimi sina negativity yoyote, naangalia venye mambo yako kwa ground, na mimi nakueletea mambo live.
Hapa ndani ya Jibamba TV. Jikumbuka hapa ni lazima tu ujiburudishe na ujibambe na taarifa kemkem punde tu inapotimia. I'm your co-host Majoka Music. Tukutane the next video. Bye bye.